18 mwezi wa pili mwaka huu wa 2022, majira ya saa 10:30 jioni, katika eneo hili la Melela Kibaoni darajani, imetokea ajali mbaya ambayo imehusisha magari mawili, moja likiwa ni gari la kubeba abiria basi na jingine likiwa ni aina ya lori. Haya magari ya IT yanayotoka bandarini. Ni kwamba katika eneo hili gari la IT 2816 aina ya Howo Sinotruk hili lilikuwa linatoka uelekeo wa bandarini, lilikuwa linatoka bandarini Dar es Salaam likielekea nje ya nchi katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Lilipofika katika eneo hili wakati linajaribu kuipita pikipiki iliyokuwa mbele yake, lilihama kutoka upande wa kushoto na kwenda upande wa kulia karibu na daraja, na wakati huo huo basi namba T 732 ATH aina ya Scania mali ya kampuni ya Ahmed ambalo lilikuwa linatoka Mbeya kuelekea Tanga katika uelekeo tofauti na hili gari la IT. Kwa hiyo magari haya yaliweza kugongana uso kwa uso na kuweza kunasana. Kutokana na ajali hiyo ambayo inaonyesha kwamba magari yote mawili yalikuwa katika mwendo. Hapa kwenye eneo la tukio kumetokea jumla ya vifo 13, na kati ya hao watu 13 7 ni wanaume na 6 ni wanawake. Lakini vile vile kumetokea majeruhi wengi ambao walikuwa kwenye basi hili la Ahmed ambao wamekimbizwa kwa matibabu katika hospitali yetu ya rufaa ya mkoa wa Morogoro. Idadi ya majeruhi bado haijafahamika, lakini vile vile kutokana na ajali yenyewe ilivyokuwa inawezekana hata vifo vikaongezeka. Kwa hiyo bado tuko eneo hili tukijaribu kusafisha, kwa sababu tumelazimika kufunga pande zote mbili ili kuweza kufanya uokoaji. Kwa hiyo magari ni mengi na tunaendelea kusimamia kuhakikisha kwamba magari yote yanapita na haya yaliyohusika katika ajali pia yanaondolewa barabarani. Kwa hiyo baada ya hapa tutakwenda katika hospitali kuu yetu ya rufaa ya mkoa wa Morogoro ili kuweza kujua idadi ya majeruhi. Madereva wote wa magari mawili bado hawajajulikana kwa sababu hatujajua labda ni kati ya wale waliofariki au ni kati ya wale majeruhi. Kwa hiyo tutajua pia baada ya kuwa tumekwenda katika hospitali yetu na kuweza kupata taarifa kamili.
Kamanda, mmeweza kufahamu?
Hautakiwi kusaini mpaka umalize kupata huduma zote, ndipo utasaini hapa kuthibitisha kuwa huduma zilizojazwa ndizo ulizozipata.
Utanishtukia bure. Na hili ya nusu shari kuliko shari kamili.
Mwanachama, usisaini fomu za matibabu kabla ya kupata huduma. Usiazime au kutumia kadi ya mtu mwingine, ni kosa kisheria.